Karibu katika shule ya Biblia. Tuko katika mlango wa 10 wa kitabu cha Kutoka na tumeshasomewa mlango wa 10 jumla ya mistari 29. Tunaendelea na kipindi cha mvutano kati ya Musa kwa upande mmoja na wenzake akina Haruni na watumishi waliokuwa pamoja nao kwa upande mmoja na Mungu wao upande mmoja, Mungu wetu, na upande wa pili Farao na watumishi wake. Kuna mvutano pale. Na katika kipindi hiki ni kipindi ambacho tunaona Mungu anavuta subira ili kusudi yamkini Farao aweze kugeuka, kutubu na kuanza kumtii Mungu. Aweze kutii amri ya Mungu. Mungu alikuwa anataka wana wa Israeli wawe huru. Taswira yake tushaona kwamba wana wa Israeli kuombolewa kutoka Misri ni taswira ya Mkristo walio katika Agano Jipya kuombolewa kutoka katika dhambi na kupata wokovu wa Yesu Kristo. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo Mungu anavuta subira na katika kuvuta subira analeta mapigo kadhaa kadhaa. Leo tutaona mapigo, pigo la 8 na pigo la 9. Kwenye mlango uliopita na iliyotangulia kabla tuliona mapigo mpaka yakawa 7. Na tunakosema ujumbe mkubwa tunaopata katika sura ya leo ni nini? Ujumbe mkubwa tunaposema ni tunaweza kupata mambo mengi, lakini na mengine yanafanana na ambayo tushaona kule nyuma. Kwa hiyo Mungu ana tabia ya kurudia mara nyingi nyingi. Sauti ya Mungu inarudi kwetu, lakini kuna vitu vipya tunaviona katika sura ya leo. Tunaweza kusema shetani akikukosa anataka watoto wako na mali zako. Yani shetani anakuwa anapambana na mtu mmoja mmoja. Lakini wakati mwingine akukuta umeimarika, uko imara, wewe ni Musa, uko imara, uko thabiti. Anachotafuta, anatafuta watoto wako. Anatafuta mali zako. Na kabla tuenda sasa katika hivyo vipengele, na tunaona vipengele vingine vidogo vidogo pamoja na hicho, lakini tuangalie haya mapigo, kwa sababu tuko katika kipindi cha mapigo na tutaona haya mapigo yana maana gani katika hali ya kawaida. Maana ya kwanza kabisa ni kwamba Mungu analeta mapigo ambayo hayaui na anakuwa anayaondoa, akionyesha kwamba kukiwa na tatizo nina uwezo wa kuliondoa. Lakini tunakuja kuona kuna mapigo ambayo la mwisho la Pasaka ambalo halitaondoka litamgharimu maisha yake Farao na kuleta ukombozi. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba ni Mungu mwenye subira. Ni Mungu ambaye hatupigi kulingana na matendo yetu. Lakini vile vile hapendezwi, ndio sababu haachii. Akitoka hili, akiona hili hajafanya vizuri au halijaheshimiwa, analeta jingine gumu zaidi. Na tunamwona kama Farao anakaribia kama kukubali, lakini baadaye atakataa. Na kukataa kwa Farao bado ni taswira ile ile. Wakristo wengi au wanadamu wengi tuna tabia kama ya kufika sehemu kama tunaanza kumuelewa Mungu, baadaye tunarudi nyuma kabisa. Hilo nalo Mungu analiweka kusudi tujifunze, tusije tukafika kipindi fulani tukawa tumeelewa elewa. Kuna watu mwingine kabisa anaweza kaenda mpaka kanisani akajifunza, kwa kuta ameelewa na hata akaanza kufanya kazi ya Mungu, baadaye akapiga teke akaondoka. Ndio tunaona ni taswira ya Farao. Kwa mfano kama utangulizi tu, ukisoma katika ule mstari wa 24 anasema hivi: Farao akamwita Musa. Tuko tunasoma Kutoka. Farao akamwita Musa na kumwambia, haya nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu waachwe na watoto wenu. Hata kabla ya hapo mstari labda wa 16 tusome, anasema hivi: ndipo Farao akawaita Musa na Haruni haraka akasema, nimefanyia dhambi Bwana Mungu wenu na ninyi pia. Unaona kwamba ni mtu kama katubutubu fulani. Toba za namna hii za vipande vipande huwa zipo kwetu wanadamu. Lakini Mungu anataka toba iliyokamilika. Huyu anatubu mdomoni, lakini moyoni mwake ni kama anadanganya au anaidanganya nafsi yake. Unajua tunaweza kujidanganya nafsi zetu. Unajidanganya nafsi. Unaona kama unafanya kama vile labda unamtumikia Mungu na lakini ukienda ndani kabisa ya nafsi yako unaona kama niko namdanganya. Ndicho alikuwa anachokifanya nani? Farao. Sasa Mungu hayaweke haya mambo tuyasome ya tuyashangae au hapana, ili kusudia tufundishe. Tukiona alipokwama Farao sisi twende mbele. Yamkini hakuna ambaye ni Farao katikati yetu, kwa sababu huyu alikuwa ni mwabudu shetani moja kwa moja. Lakini bado mazingira yalikuwa anapitia ya kumkaidi Mungu, ya kukataa Sauti ya Mungu, ya kukataa sauti ya Musa mtumishi wa Mungu na watumishi wenzake, Mkristo tunaweza kupitia leo pia. Kwa hiyo tuangalie sasa yale mapigo. Mapigo, tujaribu kujikumbusha mapigo yaliyotangulia. Kwenye mlango wa 6 tuliona pigo la kwanza lilikuwa ni maji yote ya Misri yalibadilika kuwa damu. Baada ya hapo ukaja mapigo ya matatu mfululizo ndani ya mlango wa 7 ambapo tuliona kuna vyura, baada kukaja vyura wengi, baadaye kukaja kulifuata pigo gani jingine? Ndio likaja mainzi. Mainzi yakaja mengi. Alafu kaja, kwa hiyo tukawa tuna mapigo kama manne. Wiki iliyopita tukaona pigo lililoanza la kuua wanyama, pigo la 5, na pigo la 6 lilikuwa ni la majipu. Wana wa Misri wakapigwa na majipu na hata wale waganga wakashindwa kufanya uganga wao. Baadaye kukawa na pigo la 7 lililokuwa lina la mvua ya mawe na moto na maradi na nini. Sasa leo tutaona mapigo ya pili mawili ya mwisho kabla ya lile pigo la kufungia ambalo sasa ndo la ukombozi, la Pasaka. Sasa hem tuangalie haya mapigo. Na tushaona kwamba mapigo ni vitu ambavyo Mungu anavileta katika maisha yetu ili kusudi vitu karibie. Wakati mwingine unajua Mungu anaweza kaleta matatizo katika maisha. Anaweza kaleta hata ugonjwa. Anaweza kaleta ugonjwa, anaweza kaleta tabu mbalimbali ili kusudi katika kipindi hicho tuweze kumkaribia Mungu. Na ni vizuri wakati mwingine tumkaribie Mungu bila hata matatizo kuja katika maisha yetu. Na tujifunze maisha ya namna hiyo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tujaribu kumkaribia Mungu hata bila kupitia katika changamoto. Kuna watu wengine wengi akiugua ndo anaanza kutafuta, anasema natafuta mtu aniombee. Siku akiwa mzima hahitaji mambo ya kuomba. Jamani, tumuombe Mungu hata kama hatuumi. Tumuombe Mungu hata kama hatuna matatizo. Na kimsingi tunatakiwa tumuombe Mungu, tufanye kazi ya Mungu, tusome maneno ya Mungu wakati tukiwa wazima. Ni kama mtu asubiri kwamba atakula chakula akiwa anaumwa, hapana. Ukitaka kuwa salama, kula chakula kabla hujaumwa ili kusudi ugonjwa utakapokuja ukukute ukiwa thabiti. Ndicho Mungu anachotuambia. Tusome katika tutasoma tu baadhi ya mistari kidogo kwa sababu iko mingi, lakini tusome yale mapigo. Tuangalie mstari ule wa 13 mpaka wa 14. Biblia inasema basi Musa akainyosha fimbo yake juu ya nchi ya Misri na Bwana akaleta upepo kutoka mashariki juu ya nchi. Tuanzie mstari wa ngapi? Okay, juu ya nchi mchana kutwa na usiku kucha kulipopambazuka ule upepo wa mashariki ukawaleta nzige. Mstari wa 14 anasema na hao nzige wakakwea juu ya nchi yote ya Misri, wakatua ndani ya mipaka yote ya Misri, walikuwa wabaya mno, hawakuwako nzige kama hao majira yoyote, wala baada ya hao hawatakuwepo wengine jinsi hiyo. Mungu anatangulia kusema kwamba akijua kwamba atakuja kuleta vitu gani juu ya uso wa dunia, anasema nzige wa namna hiyo hawajakuwepo na najua kwamba kwa sababu mimi ndio najua yajayo baadaye. Mungu anajua yaliyopita. Biblia inasema Mungu anajua mwisho kabla ya mwanzo na mwanzo kabla ya mwisho. Anasema hata baada ya hapo hakutakuwa na nzige kama hao. Tutakuja kuona kutakuja na kuwa na nzige wa kufunga Pasaka ya dunia hii, ya mapigo ya dunia hii. Tutawaona. Ukisoma pia katika, tuende katika mstari wa 22. Mstari wa 22 anasema basi Musa akanyosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku tatu, hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku tatu, lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Kwa tunaona pigo la 9. Hili ndo la mwisho, baada ya hapo ndo linakuja pigo la ukombozi la giza. Haya mapigo tunayoona ya kama tulivyoona wiki iliyopita na nyuma kabla ya hapo. Mapigo wanayopigwa wa Misri ni mapigo ambayo ni taswira ya mapigo ambayo yatakuja juu ya uso wa dunia katika siku za mwisho. Tuliona kwenye wiki iliyopita na wiki zilizotangulia. Tuangalie hata leo. Tuende katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 9. Wakasema haya ni mambo tu ya historia. Hapana, Biblia inasema kwamba yalikuwepo zamani na yatakuwepo baadaye. Siku za mwisho. Tusome katika Ufunuo mlango ule wa 9 mstari ule wa tusome mstari wa 3. Ufunuo 9:3 Biblia inasema nzige wakatoka katika ule moshi. Tunaona kuna nzige wanakuja na upepo.
Moshi ni aina fulani ya upepo mweupe, si ndio? Tunaona kwenye Ufunuo mapigo ya uso wa dunia, na haya mapigo yalikuwa yanawapiga wa Misri, sio watu wa Mungu. Vile vile haya mapigo tunayoona ni mapigo yanayokuja kwenye kipindi kinaitwa ghadhabu ya Mungu baada ya unyakuo. Wakristo wana mapigo yao, sio haya. Mapigo ya Wakristo ni dhiki kuu ambayo itatangulia, itakuwepo kabla ya unyakuo. Baada ya unyakuo, baada ya Mungu kuwatenga walio wake, kuwa na Gosheni yake pembeni, alafu sasa ndo atakuwa anaipiga dunia kwa taswira kwamba atakuwa anaipiga Misri. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho hakuna jambo jipya chini ya jua. Mtu mstari ule wa pili anasema akaifungua shimo la kuzimu, moshi, tuanze mstari wa pili ndio nasema Moshi ukapanda kutoka ule mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa, jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi. Tunaona kwamba pigo la nzige linakuja, linarudi tena. Na tutakuja kuona maana yake ni nini. Kwa nini Mungu anatupa taswira ya kitu kama hicho zamani, alafu anakuja anakileta tena baadaye. Hem, twende katika Ufunuo mlango wa 16, tulikuwa kwenye mlango wa 9. Twende mlango wa 16, mstari wa 10 Biblia inasema, mstari wa 10 anasema, na huyo watano, huyo hao ni malaika waliokuwa wanafungua vitasa. Na huyo watano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake ukatiwa giza. Wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu. Unaona kwamba kuna kuwa na pigo la giza kali kubwa. Vile vile ndo giza, na haya ndo mapigo ya mwisho mwisho pia kwenye Ufunuo. Na hili ndo pigo la mwisho kabla ya ukombozi. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba sasa tunasema nini maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwanza tushaona Mungu ni yule yule jana, leo, hata milele. Mtu kitu alichokuwa anakichukia Mungu ndicho alichokuwa anakichukia zamani ndicho anachokichukia zamani. Mungu aliposema wanawake wasivae mavazi ya wanaume na wanaume wasivae mavazi ya wanawake zamani ndicho anachokimaanisha mpaka leo. Mungu aliyeleta nzige wakati wa Farao ndiye Mungu huyo atakayeleta nzige katika kipindi cha Ufunuo. Mungu aliyeleta giza wakati wa Farao ndiye atakayeleta giza wakati wa kipindi cha Ufunuo, wakati wa kipindi cha ghadhabu ya Mungu. Maana Mungu hajasinzia, maana Mungu hajabadilika. Na Biblia Mungu anasema mimi ni Mungu nisiyebadilika. Mimi ni Mungu nisiyebadilika. Leo hii Wakristo ana tabia ya kubadilika sambamba na chochote. Dunia, wanadamu wana tabia ya kubadilika. Teknolojia zinabadilika, vitu vinabadilika. Jambo baya na jambo zuri, jambo ovu na mbele ya wanadamu. Kitu kilichokuwa kiovu miaka 10 iliyopita kwa sasa hivi ni kitu cha kawaida sana. Ukichukulia kwa mfano zamani binti akiwa nyumbani kubeba ujauzito nyumbani tu ilikuwa ni kwamba anatengwa kabisa na wengine mpaka anauawa. Lakini sasa hivi ndio fashion. Kwa hiyo lakini Mungu anasema hapana, mimi mnavyoniona nilichofanya zamani na ninachofanya baadaye ni kitu kile kile, Mungu ni yule yule. Jamani, Mungu tunamtumikia ni Mungu mwenye vipimo, na ndio sababu anaitwa Mungu. Na ndio sababu inatuambia tumfanane na tumlingane Mungu. Anasema katika kitabu cha Luka mlango ule wa 17 mstari wa 26. Biblia inasema, hem tuthibitisha maneno zaidi. Anasema sasa tunaangalia kitu, tunaangalia utangulizi wa kuona utendaji wa Mungu. Na hasa maalum katika sura hii. Hem tuangalie katika kitabu cha Luka mlango ule wa 17 mstari wa 26. Luka 17:26. Biblia inasema na kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Mungu anataka kusema Nuhu ni mtu aliyeishi miaka mingi sana kabla ya Kristo. Miaka mingi sana kwa wakati tuliopo sasa. Mungu anasema na alitokea wakati wa gharika ya kipindi cha Nuhu. Anasema kama alivyogharikisha dunia, mambo aliyofanya zamani, anasema ndivyo itakavyokuwa wakati mwana wa Adamu atakapokuwa anarudi duniani kuihukumu dunia na kuiokoa dunia kwa wale ambao watakuwa wameokolewa. Au kuibeba dunia. Amini kubeba watu walio wake. Au kuwachukua walio wake. Katika kipindi tunakiita kipindi cha unyakuo. Tunasoma katika Luka 17 hiyo hiyo mstari ule wa 28 anasema Luka 17:28 tusome. Luka 17:28 anasema Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga, lakini siku ile Lutu alipoingia Sodoma kulikunya moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Anasema sura 30 anasema hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakavyofunuliwa mwana wa Adamu. Mungu anasema kwamba alileta taswira ya maisha ya Nuhu katika nchi ya Sodoma na Gomora na amini ya Lutu na Nuhu katika wakati wa gharika kuu, anasema alivileta ili kusudi vitufundishe sisi, vifundishe mwanadamu atakayeishi baadaye kwamba ilivyokuwa zamani ndivyo itakavyokuwa baadaye. Leo hii Wakristo wakisoma neno la Mungu wanaona ni kama historia. Wanaona kama Mungu amesahau, Mungu amebadilika, Mungu watu wanasoma Biblia kama historia, hapana. Mungu anasema ilikuwa zamani, itakuwa mwisho wa uso wa dunia hii. Sasa tutaenda katika vipengele maalum kwa tulikuwa tunaangalia utendaji wa Mungu katika jumla yake. Tuangalie sasa katika vipengele vile. Kipengele cha kwanza kinasema shetani akikukosa atataka watoto wako na mali zako. Hem tusome kutoka katika kitabu cha Kutoka pale tulipokuwa, Kutoka 8, Kutoka 10, tusome kuanzia 8 mpaka 11. 10 anasema lakini akawaambia, huyo ni Farao, Bwana na awe pamoja nanyi. Anajaribu hata kuwabariki. Farao anabariki watu wa Mungu, jiulize. Leo hii manabii wa uongo wanaofanya kazi ya Farao wanajifanya wanabariki watu wa Mungu na analeta hata baraka, anasema Bwana usiyemwamini unabarikije mtu kwa Bwana usiyemwamini? Anasema anaamini miungu lakini anawabariki kwa jina la Mungu. Anasema mstari wa 10 anasema lakini akawaambia Bwana na awe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Sivyo endeni ninyi mlio watu wazima. Kwenye King James anasema ye that are many. Many ni wanaume. Kimsingi alikuwa anataka kama wanaume waende wakafanye lile tukio, lakini miji yao ibaki na hata wake zao na watoto. Lakini kwenye King James, amini kwa Biblia ya Kiswahili inaonekana anasema watu wazima wote. Lakini ni tofauti kidogo. Ne? Vyovyote vile anasema mstari ule wa 10 anasema lakini akawaambia Bwana na awe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Sivyo enendeni ninyi mlio watu wazima mkamtumikie Bwana kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Farao. Farao anaanza kimsingi anadanganya au hajitambui tambui. Unajua wakati mwingine tunapo wanadamu anapokuwa wanadamu wengi kimsingi hawajitambui. Sio tunakubaliana. Anapokuwa kama ameamua kupishana na matendo na maneno ya Mungu na makusudi ya Mungu, huwa mara nyingi unaweza kufanya kitu hata usijitambue. Leo hii mtu anaweza kaamua kaingia kwenye ndoa ambayo hajajitambua kabisa. Kwa sababu hakuna nguvu za Mungu katika lile tukio. Anaingia hajui kama anaingia haingii. Anaenda anakaa miezi mitatu anageuza anarudi nyumbani kwao. Farao haijulikani kwamba hapa yuko kweli anafikiria kuwaruhusu aende. Anasema kama nitakavyowapa ruhusa ninyi pamoja na watoto wenu enendeni. Lakini kuna uovu, naona kama kuna hatari, nendeni ninyi watu wazima, watoto waacheni. Ndio tunasema kwamba huku nyuma alishakataa wasiende. Baadaye wanasisitiza, wana nguvu. Shetani anataka labda usisome neno la Mungu, usiende kanisani, ukagaraliza, ukalazimisha, akajikuta kwamba umemshinda nguvu. Anaona hapana, ngoja nianze sasa kubaki na watoto. Leo hii kuna Wakristo wengi, watu hata wanaojiita wachungaji. Unakuta ana mambo ya Mungu fulani, anasoma Biblia, anafanya nini, lakini watoto hawafanyi hicho kitu. Wamebaki kwa Farao. Wamebaki Misri. Na wakati mwingine Leo hii kuna familia ngapi unakuta ndani ya wako kanisani, ni mama yuko kanisani, mme haingii kanisani. Amebaki kwa Farao. Farao Musa anasema sisi tu. Alianza akasema mnataka kwenda, mnaenda watu gani? Musa akasema tunaenda wote na mifugo yetu na kila kitu. Farao anataka kuwagawanya waende baadhi. Ndicho anachokifanya leo hii. Ni mbinu yake, sio kwamba ni kitu ambacho kimeandikwa tu kama hadithi, hapana. Farao anafanya kazi ya shetani na alikuwa na abudu shetani na ni taswira ya shetani katika vipimo vyote. Lakini inapofika wakati wa kwenda kumtumikia Mungu, anataka kuwagawa vipande. Anataka wengine wabaki, wengine waende. Kwa hiyo tunaona ndo hoja tunasema shetani akiona amekukosa, amekushindwa, atataka abaki na watoto wako. Atataka abaki na mke wako. Atataka abaki na mume, na amefanikiwa kimsingi. Leo hii ni familia ngapi kama tulivyotangulia kusema ambao utakuta labda mme na mke wako wote kanisani. Wako wanamtumikia Mungu. Utawapata wangapi? Kwa sababu shetani kafanikiwa kuwatenga wa kwenda na wakubaki. Kwa hiyo tunaona kwamba ni jambo ambalo liko katika shetani ni anafanya vita vikubwa sana. Na Biblia inasema tuna uwezo tu wa kumshinda shetani kwa damu ya mwana-kondoo, yaani kwa nguvu za mwanadamu wa kawaida. Huyu Mkristo ambaye hasomi neno la Mungu au ni Mkristo tu kama huu Kristo tuliozoea yuko tu kanisani, hata hajui hata kama kuna kitu kinaitwa wokovu. Ukimwambia habari za wokovu, anakuambia labda wokovu haupo. Anataka tena bado kupambana na shetani. Huyo huwezi kumshinda huyo shetani hata siku moja. Unaweza kumshinda kidogo akabaki na mtoto wako. Ukamshinda kidogo akabaki na mkeo, akabaki na mmeo, kama ambavyo amefanikiwa kweli katika maisha ya kila siku ya mwanadamu, ya Mkristo wa leo. Pia shetani mtu angalie, twende katika uhalisia wa kila siku. Shetani anataka kubaki na watoto. Na kama vile ambavyo katika vitu ambavyo Mungu anavitaka vimtumikie ni pamoja na watoto. Na ndiye anasema waacheni watoto waje kwangu. Na sehemu nyingi sana anasema nakushukuru Baba kwa kuwa anasema kwa kuwa umeyaficha mambo haya kwa watu wenye hekima na ukawafunulia watoto wachanga. Mungu anafanya kazi sana na watoto na sana tu sana. Hata kama utaona labda hawajui kitu, hapana. Lakini leo hii utakuta nenda kwenye makanisa utakuta watoto wako nje wanacheza, ibada inaendelea ndani. Shetani anaruhusu wakubwa wanaendelea, anabaki na watoto nje. Unakuta ibada inaendelea, kuna kaibada tu kwa watoto na anayewafundisha hajui hata Biblia, yamkini hata na Biblia anawachukulia kama mstari kamoja tu, wanakuwa na kaimba imba tu. Mtoto mkubwa, huyo mtoto unamkuta yuko shuleni, amejifunza, anajua Kiingereza, anajua hesabu, anajua nini, lakini linapokuja swala la neno la Mungu hafundishi chochote, yuko tu nje. Ni kawaida katika makanisa. Kama tunavyomwona Farao anataka kubaki na watoto, ambayo ndio taswira ya shetani, ndicho anachokifanya leo. Leo hii kuna wachungaji wengi unakuta watoto wao ni mateja. Ni viruka njia tu, wengi tu. Na kimsingi naweza nikasema siwajui, labda Mungu atatutengenezea wa namna hiyo hivi karibuni, sijui. Siwajui watoto wachungaji ambao wana hekima ya Kristo. Ukikuta nguvu iko kwa baba labda na mama, basi watoto wanakuwa ni chochote kile. Sehemu nyingi sana. Kwa nini? Na sio mara ya kwanza, iko kwenye Biblia. Hem, nenda kaangalie wakati tunasoma kitabu cha Samuel. Samuel wa kwanza. Watoto wa Eli. Eli anaonekana alikuwa ni mcha Mungu. Kiasi chake. Lakini watoto wake walikuwa watu wa dunia. Tunaona hata watoto wa Daudi, hatuoni watoto wazuri sana wa mfalme Daudi, mtu wa Mungu kweli. Sasa Mungu hawaleti wale ili kusudi kwa vile Daudi alishindwa. Hata watoto wa Musa wenyewe hatuoni kama ni watoto wenye ufanisi mkubwa sana katika utumishi wa Mungu. Sasa ukiona kitu kinachowashinda watu wengi, ujue kwamba uwezekano wa wewe na mimi kutoshinda ni kikubwa. Na Mungu anawaweka hao kwenye Biblia makusudi kusudi. Musa hakubahatika kusoma Biblia kwa sababu ilikuwa haijaandikwa.
Daudi hakubahatika kusoma, labda kama alisoma vitabu vichache hivi vya Musa, lakini hakusoma. Yesu alimwambia anasema heri ninyi mnaosikia haya mnayosikia. Kwa sababu tunaona jinsi shetani mbinu anazotumia katika neno la Mungu, hatuna sababu ya kushindwa naye tena. Mlete mtoto wako. Hakikisha kwamba mtoto wako ukimshinda shetani na mtoto wako ameshinda shetani. Leo hii shetani anachukua watoto kwa namna gani? Anachukua katika katuni. Wewe unaweza kukaa hapo ukafikiri kwamba labda mko mnaendelea vizuri na nini, kumbe kuna agenda nyingi. Nyingine ni za ushoga, nyingine ni za kuabudu mazingira, kuabudu wanyama, kufanya nini. Unakuta sijui kuna mnyama anaongea na binadamu, inakuwa kama wameshakuwa jamii moja. Vile vitu vyote ni ushetani. Huwezi kujua tu ni mbinu za shetani. Leo hii Mungu shetani anachukua watoto, anabaki na watoto wasiende pamoja na wasitoke wabaki Misri. Inakuwa namna ni saa ya ibada, watoto kuna tuition inaendelea. Hicho kitu kipo hakipo? Watoto waweza kaenda kanisani kwa sababu kuna programu ya shuleni wanatakiwa wakasome Jumapili. Kuna shule nyingi kabisa unakuta watoto hawaendi makanisani eti kwa sababu kuna wako kwenye mwaka wa mtihani. Maneno kama hayo ni shetani, ni Farao anabaki na watoto. Ni Farao anabaki na watoto. Mbinu za shetani kwa macho yako mimi na wewe tusipotumia hili neno la Mungu, tusiposoma hii Kutoka mlango wa 10 hatuwezi kuzitambua. Atakuletea, atakwambia ni maendeleo watoto wakafaulu. Tunaongeza ufaulu. Watoto wetu wakafaulu. Lakini ni mbinu ya shetani ya kuhakikisha kwamba mtoto huyu hapati hekima ya Mungu. Na hiyo tuition ili kusudi mfanyie nini kwa? Kwa nini awe na tuition Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Jumapili nayo? Biblia inasema siku sitafanya kazi, siku ya saba ni sabato ya Bwana. Siku ya saba ni siku ya ibada ya Mungu kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo shetani atatumia mbinu nyingi. Leo hii shetani anabaki na watoto kwa kuwachukua kwa kuwaweka boarding. Mtoto unaweza kukuta mtoto nyumbani kwao ni hapa, shule anayosomea iko kilomita 1 lakini hakai pale, anakaa sehemu inaitwa boarding. Boarding chake ni bwenini, anakaa kwenye mabweni. Hana hekima ya Mungu anayoisoma. Haya maneno yapo hayapo? Unaweza kusema sasa ufanye nini? Kwanza kitu cha kwanza ni kujua kwamba hiyo ni mbinu ya shetani. Na unaweza ukaona mazao ya watoto wanaozaliwa katika mfumo huo unaoitwa boarding huo. Utawaona. Utawaona. Ni mtoto ambaye hana hata uwezo wa kukusalimia mzazi wake. Hana hata uwezo wa kusalimia mtu mzima. Yaani ni kwamba shetani anakuwa amebaki naye, wewe unaenda mbele mtoto amebaki. Ndicho tunachokiona shetani anachokifanya au Farao anachokifanya ambaye ni taswira ya shetani. Na tukaona kwamba shetani lakini pia hataishia katika kuchukua watoto peke yake. Atachukua na kabla ya kwenda sehemu nyingine, twende katika baadhi ya vitabu, tuangalie Mungu anasema nini katika twende katika kitabu cha Yoshua. Tulikuwa katika Kutoka, nenda kulia zaidi utapita kitabu cha mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, ingia kwenye Yoshua. Yoshua mlango ule wa mwisho kabisa. Wa mwisho kitabu cha Yoshua ambao ni mlango wa 20 na tena kwenye mlango wa 24 kitabu cha Yoshua. Mlango wa mwisho wa kitabu cha Yoshua mstari wa 15 Biblia inasema hivi. Tuone mcha Mungu. Mtu anayenena kwa uvuvio wa Mungu anasema hivi. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana. Hizi ni habari za kumtumikia Mungu. Ndicho akina Musa alikuwa anatafuta watoke Misri waende kumtumikia Mungu, jangwani. Anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Imetupasa sisi tukiwa Wakristo, tukiwa watu wanaotumikia Mungu, tufanye pamoja na nyumba zetu. Leo hii ni mara chache sana unaweza kukuta ndani ya nyumba moja mtu anayemtumikia Mungu labda utakuta ni mmoja au wawili. Wengine wanatumika vyote vile. Lakini ni mapenzi ya Mungu. Anasema Joshua, kitabu cha Joshua mlango wa 24 mstari wa 15 anasema mimi na nyumba yangu. Imekupasa wewe baba kama wewe ndo mkuu wa nyumba.
Kama wewe ndio kichwa cha nyumba, hakikisha kwamba watoto wako wanamtumikia Mungu pamoja na wewe. Kama ambavyo neno la Mungu. Kama mama ndio mkubwa wa nyumba, maana nyumba za leo zimepigwa kwa namna zote, unakuta labda mama ndio mkubwa wa nyumba, hakikisha watoto wako wanamtumikia Mungu. Kama ambavyo unamtumikia Mungu na wewe uhakikisha watoto wanamtumikia Mungu. Anasema katika kitabu cha Anasema katika Kumbukumbu la Torati, mlango tulikuwa kwenye Yoshua, turudi nyuma kidogo. Kumbukumbu la Torati tusome sehemu moja tu. Kumbukumbu la Torati tusome mlango ule wa 6. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6. Biblia inasema mstari ule wa 6. Kumbukumbu la Torati 6:6 anasema na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 6. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na ondokapo. Mungu anataka akitupa maelekezo ya Mungu tulio nayo ni neno la Mungu, ni Biblia. Anasema uwafundishe watoto wako. Ukaapo nao sebuleni wafundishe. Leo hii ni nyumba ngapi? Inawezekana watoto hawajabaki Misri kwa maana kwamba wako mbali, wapo lakini hawafundishwi ili neno la Mungu. Kwa sababu kuwepo haitoshi. Inatakiwa pia wafundishwe neno la Mungu. Leo hii Mkristo yuko radhi mtoto wake atalipa tuition, atalipa kila kitu. Mtoto wake alipe kila kitu, afundishwe kila kitu. Lakini habari ya maneno ya Mungu ni kitu ambacho labda hakipo. Hakipo kabisa. Lakini sio mapenzi ya Mungu. Na ni kwa hatari yako na mimi. Shetani hana mchezo, anamtafuta mwanadamu, anatafuta roho yake, anatafuta roho ya mtoto wake. Lakini hem tuangalie, turudi katika kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 19. Tuangalie shetani anaposhindwa kumpata mtu anachokifanya. Mlango wa 19. Kwa wale ambao tulikuwa pamoja wakisoma mlango wa 19 unajua ni habari za Sodoma na Gomora. Mlango wa 19 mstari ule wa 26 tusome mstari mmoja tu, anasema hivi. Anasema lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake akawa nguzo ya chumvi. Kulikuwa kuna vita vikubwa kati ya ushetani wa Sodoma na Gomora, huyo ndo shetani upande mmoja, na watu wachache sana walikuwa wanabaki wa Mungu ambao ilikuwa ni familia moja tu ya mtu mmoja anaitwa Lutu. Lutu yuko anaondolewa kutoka kwenye Sodoma na Gomora, ndio Misri hii. Mara nyingi Sodoma na Gomora zinatajwa pamoja na Misri kwenda kwenye Ufunuo. Anapelekwa lakini shetani anabaki na mke wake. Anabaki naye akiwa kama nguzo ya chumvi. Je, unaweza kuniambia kwamba shetani aliruhusu hao watu watoke wote? Waliondoka wote? Alibaki na mali zake. Alibaki na watu. Na sio hapo tu. Tusome mstari, tulikuwa kwenye mstari wa 26, turudi nyuma kidogo, tusome mstari wa 14. Biblia inasema Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa, kimsingi waliowaoa binti zake, akasema ondokeni mtoke katika mahali hapa kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezae machoni pa wakweze. Hawa wakwe maana na mabinti zake. Maana wakwe zake ni watoto wake. Lakini tuchukulie watoto kabisa wa kuwazaa ni mabinti zake. Na inaonekana anasema ni wakwe, maana sio mmoja, ni wengi. Labda kulikuwa kuna mabinti zake watatu wanne wameolewa pale. Waliangamizwa pamoja na Sodoma na Gomora. Ni makusudi ya shetani kwamba akimkosa Lutu, Lutu akatoka akawa mcha Mungu, Mungu akamuondoa, abaki na hao awaangamize. Awaangamize. Kwa hiyo tuko tunaangalia hoja kwamba, na ndio kichwa kikubwa cha somo la leo, kinachosema kwamba shetani akikukosa wewe, akimkosa Mkristo, akimkosa baba, akimkosa mama, atabaki na mmoja wapo, atabaki na watoto wako, sehemu kubwa na watafuta, atabaki na mwenza wako, atabaki hata na familia yako ya ndugu wa karibu, haachi hivi hivi. Na twende katika, turudi katika Kutoka tuangalie kitu kingine ambacho shetani anabaki nacho. Twende katika Kutoka mlango ule wa 10 tena, turudi kwenye Kutoka 10 pale. Tulipokuwa ambayo ndo maandiko ya leo. Tusome mstari wa 24 mpaka 27. 24 27. Anasema Farao akamwita Musa na kumwambia, haya enendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe. Watoto wenu nao waende pamoja nanyi. Tukaendelea na zaidi. Lakini tunaona kwamba shetani anajaribu kuwagawagawa. Kwanza amejaribu kuwazuia kina Musa na watu wazima. Wakapambana na Mungu akaweka nguvu zake wakamshinda, wanatakiwa waende. Baadaye akasema hapana, na watoto sasa hemu ondokeni nao. Kitu ambacho hataki. Hataki mali zao ziende zikamtumikie Mungu.
Amen.
Leo hii kuna Wakristo wengi, kuna wanadamu wengi anaweza kaenda kaingia kwenye utumishi wa Mungu lakini vitu vyake hataki viende katika kazi ya Mungu. Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango ule wa 6 mstari wa 24. Mathayo 6:24. Hem tuende pale na tutaendelea kufafanua haya mambo tukitokea kwenye Mathayo 6 pale. Mathayo 6:24 Biblia inasema kwa hiyo unaona kwamba mbinu za shetani sio ndogo. Sio ndogo. Ni angalau kuna kitu anakitaka abaki nacho. Haachii kirahisi. Huyu hana tofauti na fisi ambaye anaweza akafukuzia mnyama hata ikiwezekana tu abaki na mkia wake au nyofoe. Ndio kazi ya shetani. Kwa hiyo vita vilivyo mbele yetu sio vita vidogo hata kidogo. Unaona kwamba haachii kirahisi na pamoja kwamba ameshapigwa mpaka sasa tumeshaona amepigwa mapigo yamefika 9 sasa. Haya tunayoona nayo katalia na nini baada ya pigo la 8. Pigo la 9 litafuata ndio litakalo mtenga na Mungu moja kwa moja. Tutaangalia mbele kidogo. Tusome Mathayo 6:24 Biblia inasema hakuna tusome mstari tena kwenye mstari 21 ndio nilikuwa nautafuta. 24 tutaenda kule baadaye. Anasema hivi. Anasema kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwako na moyo wako. Hebu ngoja tufafanue huo mstari. Japo nishasema tutakuja kufundisha somo linalohusu moyo kwa undani. Somo la mfululizo. Hazina ndio utajiri, ndio mali za mtu. Wakati akina Musa mali zao ilikuwa ni mifugo ile, ng'ombe, kondoo, punda wao na nini. Shetani anasema okay, nendeni mkamtumikie Mungu lakini mali zenu zibaki. Sio kwa bahati mbaya, ni taswira ya kazi ya shetani. Shetani anataka amdanganye mtu, amdanganye Musa, akudanganya wewe na mimi twende tukamtumikie Mungu lakini tubakize vitu vyetu. Kuna watu walikuwa wanaitwa akina Safira na Anania. Walikuwa wanajitahidi wanaenda kwenye matendo, kusoma kwenye Matendo ya Mtume mlango wa 5, sitaenda huko sikuandaa mstari. Wanajaribu kwenda wamtumikie Mungu lakini wana mali zao wamezificha. Mungu akasema hapana, hizo nazo nizitaka naye ili wagharimu uhai wao. Si fundisho la yale mafundisho ya nani ya utajirisho. Kwamba achukua vitu vyako nenda kampe huyo mchungaji wako akale akawalipe na vimada vyake na nini. Hapana. Mungu anachotutaka kama kuna kazi ya Mungu na hata mioyo yetu tu yenyewe anataka moyo wako na wa kwangu usilalie katika vitu ulivyo navyo. Kwa sababu amesema pale hazina yako ilipo na moyo wako ndipo utakapokuwa. Maana yake akina Musa hazina zao zilikuwa zinataka zibaki Misri. Sawa? Anataka sasa mioyo yao, si wako jangwani wanamtumikia Mungu, lakini mioyo yao iwe kwenye ng'ombe zao na mali zao kule Misri. Ndivyo ilivyo mpaka leo. Watu wanataka waende, anakuambia mimi ni Mkristo, anachukua hata visadaka vyake vya 2000 5,000, 10,000, wengine mpaka 20,000, mpaka 30. Lakini ukiangalia moyo wake uko katika mali zake. Yani ndicho anachokifikiria. Hakiwezi kumruhusu hata kusoma neno la Mungu. Kwa sababu shetani anataka ahakikishe kwamba amebaki na vitu vyako, na kwa kanuni ya Mungu aliyesema ni Mungu, vitu vyako vitakapokuwa na moyo wako anahakikisha ndipo ulipo. Kwa hiyo akishabaki na vitu vyako na moyo wako unabaki kwa shetani kimsingi. Leo hii Wakristo utaniuliza asilimia ngapi, sijapiga mahesabu lakini nakuhakikisha si chini ya asilimia 95. Wako kwa Mungu kiwiliwili lakini moyo pamoja na mali kwa sababu haviachani viko kule kwa shetani. Na sasa nifanyeje? Sasa nifanyeje? Fanya kama Musa. Pambana na huyo shetani.
Hakikisha kwamba mali zako unaenda nazo kwa Mungu wako. Mali zako leo hii sio mali peke yake, ni degree zao. Ni vyeo vyao. Ni degree, ni vyeo vyao, ni vyote ambavyo vinauinua mwili wa mwanadamu. Pale moyo wako utakapokuwa kwenye vile vitu. Watu wengi, kuna watu ambao moyo wao katika uzuri wao. Anakuwa ndo Mungu wake. Kabisa. Kitu chochote ambacho unakifikiria, unakiwekea msisitizo na mkazo zaidi kuliko Mungu wako, Mungu anasema hicho ndo Mungu wako. Biblia inasema kuna watu walikuwa wanaabudu miungu ya miti na mimea na anga na upepo na kila kitu na mawe. Sasa kama jiwe linaweza likawa Mungu wa mtu, je, digrii yake haiwezi kawa Mungu wake? Sana. Kama lisanamu la kuchonga linaweza likawa Mungu wa mtu, mtu akaliabudu. Kwa nini asienda kaabudu mashamba yake na utajiri wake? Sasa jamani, tunaposikia maneno haya hayaji kwa bahati mbaya. Hapana. Hayaji kwa bahati mbaya, Mungu anayaleta ili kusudi aweze kututenganisha na hivyo vitu. Ili kusudi Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako. Mtu angalie Mungu wa mtu ni nini? Biblia inasema mpende, yani kitu utakachokipenda, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa nafsi, kwa roho yako. Vitu vinne, vitu vyote vinavyotengeneza mwanadamu. Mungu anasema hivyo umpende Bwana Mungu wako. Ndicho kipimo kwamba kweli huyo Mungu wako kweli ndiye Mungu wako. Kile kitu hem tujiulize, leo Wakristo wa leo, labda wewe ulioko hapa siwezi nikakusemea na mimi kama ambavyo huwezi ukanisemea. Wakristo wa leo wanampenda Mungu wao kuliko vitu vyote. Ndicho wanachofanya? Hapana. Ukitaka kujua kwamba umeanza kumpenda Mungu wako kuliko vitu vyote, hem nenda kapende hiki kitu kuliko vitu vyako. Ukianza kupenda Biblia kuliko hii hapa, ukaanza kuipenda kuliko TV yako, ukaanza kuipenda kuliko simu yako. Yaani inafika saa simu naweka pembeni, unasema naenda kusoma kitabu changu cha leo. Leo labda niko kwenye Luka. Ukaacha TV yako, ukaacha taarifa yako habari, ukaweka Biblia. Ni Wakristo wangapi ambao wanalala wakiwa wameangalia taarifa zote za habari, wameanza sijui ITV, TBC, sijui mimi siangalia TV kwa kweli miaka mingi. Ya taarifa, kitu ni taarifa habari hapana. Labda nikiwa kwenye basi labda naenda. Nayo mara nyingi wanaweka kama video. Au labda niko sehemu ya ajabu, sijui. Ni watu wanapata muda wa kuangalia taarifa za habari zote, lakini hana muda. Anakwambia ni Mkristo. Na anakemea. Na siku wakikutanika kwenye kikao ataomba Baba Mungu wetu, Baba Mfalme Yesu. Yaani atamtaja Yesu lakini hiki kitabu hajawahi kukisoma akakimaliza. Kama hujawahi kusoma hii Biblia na kuimaliza, nikupe habari nzuri au mbaya, kama kwa wewe ulioko hapa ni nzuri, sawa? Kama hujawahi kuimaliza hii Biblia, ujue Mungu yule wa mbinguni sio Mungu wako. Labda kama una miaka 7 8, lakini kama una miaka 20 na kwenda mbele, hujawahi kusoma hii Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, angalau hata mara moja basi, ujue bado una miungu ambayo sio Mungu wa mbinguni. Ni ukweli. Na inawezekana ikawa labda ni habari ambayo sio rahisi sana kuielewa, lakini ndivyo ilivyo. Mungu anasema mpende Bwana Mungu wako kuliko vitu vyote. Kwa hiyo tuta leo hii watu wanapeleka mali zao, shetani hataki mali zake ziende kumtumikia Mungu. Zinaweza kaenda kanisani, zikifika kanisani unajua zinajenga nini? Zinajenga hoteli. Mungu hajaja kujenga hoteli duniani hata kidogo. Ziko kwenye kanisa kubwa zinajenga ukumbi wa harusi. Na hela zinatumika kwenda ni miradi ya watu. Zinajenga hospitali na ile hospitali inatoza pesa kuliko hata bei ya serikali. Na zinakuja zinaitwa ni sadaka. Wanakuambia tunatoa sadaka tunamtolea Mungu. Hapana. Je, kuna Mkristo ataenda atibiwe bure? Sasa ametoa sadaka. Je, ile hospitali itakuwa ni biashara? Inakuwa ni biashara kama kawaida. Kwa hiyo hata hizo mali unaweza kufikiri labda zimeenda kwa Mungu, lakini kimsingi haziko kwa Mungu, ziko kwenye biashara za watu. Hayo tunaweza tuka Kwa hiyo kitu kingine ambacho naweza kukisema pia, sina muda wa kwenda huko na kwa sababu ni somo la kujitegemea na niliwahi kuigusa kwenye masomo kama 9 nadhani au 7. Wakristo kupenda pesa. Unaweza kusema linaingiaje? Linaingia kwa sababu tunaona kwamba vitu vile ambavyo shetani anafundisha watu kupenda pesa. Hakuna mtu anayependa pesa. Hakuna mtu anayezaliwa akiwa anapenda pesa. Anafundishwa duniani. Shetani anahakikisha kwamba utapenda pesa ili kusudi si moyo wako utakuwa kwenye ile pesa. Akisha kwamba moyo uko kwenye pesa, Biblia inasema hakuna awezaye kutumikia mabwana wawili. Huwezi kumtumikia Mungu kumtumikia na pesa. Shetani akishahakikisha amekupendesha fedha, amesha kutoa kwa Mungu wako. Mmenielewa? Unaweza kusema sasa nini? Maana yake ni hii. Nenda katafuta hiyo pesa, lakini kesho na kesho kutwa itumie kuwapa wenye uhitaji. Na isiwe ni kitu ambacho unakifikiria sana kiasi gani, hapana. Lakini leo hii Wakristo maisha yao yote yako katika pesa zao. Katika utajiri wao. Sawa, tufanye yote hayo, lakini lazima tuhakikishe kwamba Mungu wetu tunampa nafasi ya kwanza. Nani ananielewa? Nanielewa jamani? Jamani, siwafundishi hivi kwa ajili kuwaumiza. Hapana. Kwa sababu Mungu kanipa macho ya rohoni haya. Siwafundishi hivi ili kusudi niumize moyo wako au nikunyime vitu vizuri, hapana. Mimi nakuombea kama ni pesa, Mungu akupe pesa nyingi sana, akupe pesa kama za Daudi na za Ibrahimu, lakini umpende Mungu kama Daudi na Ibrahimu, fedha iwe nyuma zaidi. Lakini ni watu wangapi kwenye hii dunia? Hili ni somo kubwa sana, naweza nikashindwa kutoka hapa, lakini itabidi ni watu wangapi katika, ni Wakristo wangapi ambao akipewa pesa haiwezi itakuwa chini ya Mungu wake? Jamani, hawapo wapo. Hawapo wapo. Hawapo wapo. Kwa hiyo Mungu hana shida kukupa hiyo pesa. Anaweza kukupa. Lakini je, katika 100 atawapata wangapi wa ambao atawapa hiyo pesa? Kwa sababu Biblia inasema fedha na utajiri ni mali ya Bwana. Mali na dhahabu ni mali ya Bwana. Na vitu vya thamani ni mali ya Bwana. Lakini ni wangapi ambao sasa hiyo pesa ataipata bado Mungu wake awe juu yake? Haipo. Haipo. Sasa ukiwa hapa ukisikiliza haya mafundisho, ukisikia haya mahubiri ya neno la Mungu, utafika sehemu fulani kwa majira nisiyojua na nyakati nisiyojua, Mungu anaweza atakupa hiyo pesa, atakupa utajiri, alafu bado Mungu wako atakuwa juu zaidi ya hivyo vitu na mtaenda sambamba na Mungu. Hebu tuende katika hoja ya pili. Hoja ya pili inasema, unasema mbona tushaona hoja nyingi, ndivyo tunavyohubiri. Hoja ya pili inasema toba ya kweli ni ya moyoni sio ya mdomoni. Unaweza kusema sasa mbona kama leo hii Wakristo na mimi nikiwemo tukishaanza kugusagusa mioyo yetu huwa hatuna amani. Amina. Huwa hatuna amani kwa sababu ndani ya moyo ndo mambo yote yanaanzia na kuishia pale. Kwa hiyo ndio sababu mnaweza mkahubiriana kwenye yale makanisa yao, mkarukaruka mkabarikiana, lakini hamtagusa vitu vinavyokaa ndani ya moyo wa mtu. Ile sehemu ni confidential. Lugha ya confidential ni sehemu ya siri. Mungu anataka moyo wako na wa kwangu viwe wazi kabisa mbele yake. Na of course viko wazi, lakini asilazimi anapaona, lakini tuvifanye viwe wazi. Na vikiwa wazi tuko tunaangalia hoja inayosema toba ya kweli ni ya moyoni sio ya mdomoni. Hem tuisome ikitokea katika turudi katika kitabu cha Kutoka, katika Kutoka 10 pale. Tuangalie toba. Toba ni nini? Toba maana yake nini? Toba, kazi ya toba ni kutupa amani na Mungu wetu. Kazi ya toba ni kutupa amani na Mungu wetu. Kazi ya toba ni kumgeukia Mungu na kuacha vitu vingine. Na toba ina maana mbili kubwa. Toba ya kwanza ina maana ya kugeuka na kuacha toba ya kiimani. Kuna toba ya kiimani na toba ya matendo. Labda nije nifanye somo. Na hapo shetani anapotumia kupoteza watu. Toba ya kiimani ni kutoka kuamini. Huko ni habari za imani. Kutoka kuamini katika vitu vyote na kugeuka na kumwamini Mungu wa Biblia, Mungu wa Yesu Kristo. Hiyo ni toba na ndiyo toba ya wokovu hiyo. Ni ya kiimani tu.
Sasa kuna toba ya matendo, toba ya dhambi, toba ya vitu tunavyofanya. Matendo hayaokoi, hayapeleki mtu mbinguni, na hiyo nayo ni toba na Mungu anaitaka, lakini hiyo ukiitu na watu wengi wanaitumia kuifanya toba ya wokovu, hapana. Acha dhambi uokoke, hapana. Unachokiacha ni kuamini katika rozari lako, kuamini katika kimungu chako kidogo kidogo na kipicha picha cha Yesu na nini, ukamwamini Yesu Kristo mwenyewe. Ukaacha kuamini sanamu lake ukamwamini Yesu wa Biblia na ukamjua anapatikana wapi kwenye neno la Mungu. Hiyo ni toba. Sasa toba ya kweli yoyote ile, iwe ni toba ya imani ya kuokoa, iwe ni toba ya matendo ya kutupa amani na Mungu na thawabu za Mungu duniani, ni ya moyoni. Hem, tusome kuanzia mstari ule wa 16 mpaka 17. Tuko kwenye Kutoka 10. Tusome mstari wa 16, anasema hivi. 16. Anasema, ndipo Farao akawaita Musa na Haruni haraka akasema, nimemfanyia dhambi Bwana Mungu wenu na ninyi pia. Basi sasa nawasihi nisameheni dhambi yangu mara hii moja tu. Anasema yani dhambi moja tu. Baada ya hapo hata mkinipiga nitakuwa simkosei tena Mungu. Hii ni toba ya mdomoni. Kwa sababu tunaona ndani sura haijaisha, anamwambia Musa, anasema Musa, sitaki kuona hapa tena. Ukionekana hapa utakufa, nitakumaliza. Sasa huyu mtu ametaka kusema kwamba amemfanyia Mungu dhambi. Amemfanyia na Musa dhambi. Lakini je, yuko tayari kuyatenda nayo yanena? Hapana. Naomba tunapokuwa tunahubiri somo kama hili, usije ukajisikia kuhukumika. Hapana. Umshukuru Mungu kwa sababu unaweza kujua kweli, na kweli ya Mungu ndiyo inayokutengeneza. Na mwache Mungu akutengeneze, wala usitumie bidii kubwa sana kujitengeneza wewe, hapana. Fungua masikio yako, uache Mungu aendelee kukunenea yale maneno. Atakapokuwa anaendelea kukunenea, atakuwa anakutengeneza. Kwani mtoto wako, mtoto anapokuwa, unamkuta labda mtoto mdogo labda miaka mitatu minne. Baadaye unakuta mnalingana kimo. Kuna mtu huwa kuna kitu unachokifanya ili kusudi uhakikishe unamvuta arefuke refuke. Hapana. Kama vile ambavyo mtoto Mungu anakupa mtoto unaona anarefuka bila wewe huhusiki na kazi hiyo. Ni kuhakikisha tu kwamba yule mtoto umempa mahitaji yake na nini. Mpe Mungu mahitaji yake, mwachie kazi yako. Mahitaji ya Mungu ni nini? Ni masikio yako, ni macho yako, ni miguu yako, ni kiwiliwili chako, ni vile vitu, alafu mwache Mungu akufinyange. Ndio maana yake. Kwa hiyo toba ya Mungu, hii toba hutalazimisha kutoka hapa useme ngoja nipige magoti nikatobe nikamtubie Mungu kwa sababu labda, hapana. Huwezi kumtubia Mungu ndani ya siku moja kirahisi rahisi, hapana. Kumtubia Mungu ni kumsikiliza Mungu kwa muda mrefu. Mungu anakuwa tu anakugeuza tu pole pole. Hutajua ni saa ngapi umeisha mlingana Mungu. Hutajua. Na watu wanaokwenda makanisani wanasema nilienda nikaombewa, kesho yake nikawa nimeshaachana na dhambi zote, nimepona, amina. Ni uongo ule. Mungu anasema mtu asiyenifuata kila siku akajitwika msalaba kila siku pole pole, ni kama mtu anataka mtoto wake kesho akute amesharifuka wanalingana hapa, haitawezekana. Anakuwa kidogo kidogo, lakini asiache kukua. Usiache kumlingana Mungu. Amina. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu mtu katubu, kasema ametenda dhambi lakini hayuko tayari kutekeleza aliyoyatubia. Huyu ni mtu wa toba ya mdomoni tu. Tusome sehemu chache, tusome sehemu chache tu. Leo hii Wakristo wanafanya kama Farao. Farao anasema nimemkosea Mungu lakini hatekelezi, ndio sio? Hem, tuende katika kitabu cha Yeremia tusome, sikiza maneno ya ajabu. Na ukisikia jambo liko kwenye Biblia jamani, libebe kwa heshima yote na umwambie Mungu asante, nimeweza kujua hili nilikuwa sijawahi kulisikia. Hem, some katika kitabu cha Yeremia mlango ule wa 44, Biblia inasema, Yeremia 44 anasema hivi. Tusome ule mstari wa 16, Yeremia 44:16, Biblia inasema hivi. Wanamwambia watu wa Kristo, au ndio Wakristo wa leo. Wanamwambia mhubiri wao alikuwa anaitwa Yeremia. Na Yeremia naye ana makosa yake, sio machache. Ayubu naye alikuwa na makosa yake ujue. Kwa tunasoma kitabu cha Ayubu hivi karibuni. Anasema hivi, neno lile ulilotuambia, wanamwambia, neno lile ulilotuambia kwa jina la Bwana sisi hatutakusikiliza. Hao watu wana kiburi kikubwa kiasi gani? Wanasema umetuambia neno kwa jina la Bwana hatutakusikiliza. Jamani tusiwe hivi.
Unasema sasa ina uhusiano gani? Ina uhusiano kwa sababu tuko tunaangalia mtu ambaye Mungu amemwambia Farao mara nyingi. Na Farao anafika hata hatua ya kwanza kama kumsikiliza lakini hatekelezi. Sasa kuna wengine sio kusikiliza tu peke yake, hata anamwambia sitaki, hicho kitu atafanya. Kwa hiyo tuliangalie hilo, na ukisikia maneno haya usifikiri kwa Mungu anakuambia wewe, hapana. Anatuambia wote. Anataka ili kusudi katika makusudi yake pole pole aweze kukubadilisha. Mungu anajua udhaifu wako kuliko wewe unavyojijua udhaifu wako. Una taarifa hiyo? Mungu anajua kwamba anajua nguvu za shetani juu yako ni kubwa kuliko unavyodhani wewe. Kwa hiyo Mungu mpe ka nafasi kadogo ili kusudi uweze kuona rehema ya Mungu katika maisha yako jamani. Kabisa. Kabisa. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna watu wanafika hatua hata hawataki hata kuwa kama Farao angalau waseme kwa mdomo lakini moyoni. Wao wanasema wazi wazi, sema hatutakusikiliza Yeremia, ondoka zako. Timotheo anasema, Timotheo wa pili 3:5 anasema, twende pale kidogo ili kusudi tufunge na hizi hoja ndogo za mwisho mwisho. Sio ndogo, ni kubwa, lakini kwa sababu hatupati muda wa kuzifafanua sana, zinakuwa zimepita kama hoja ndogo. Anasema katika Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 5 Biblia inasema hivi, msikiliza. Timotheo wa pili 3 anasema wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Na mtumishi wiki nafikiri mbili zilizopita, wiki iliyopita nadhani ulitusomea kwenye Tito. Tito 3:16. Ni mstari kama huo, mfano wake watu wanakuwa na mfano wa utauwa. Leo hii kuna Wakristo, na nakuomba usiwe kama wao ndugu yangu. Wewe unayekuja kwenye kanisa usikubali kuwa kama hao. Kwa nje una maneno ya Bwana asifiwe, Mungu anawapenda, maneno ya utakatifu na nini, na kuna na mavazi kabisa ya Kikristo, lakini moyoni kabisa ni duniani. Kabisa kabisa. Wana mfano wa utauwa kwa nje, ucha Mungu, lakini wanakana nguvu za Mungu. Mtu wa namna hiyo ni mtu ambaye ameenda kwa Mungu kwa kiwiliwili, lakini moyo wake hajasikizisha maneno ya Mungu kama unaofanya. Hapo kuna watu hapa wameshasikiliza sura za kitabu cha Agano la Kale tangu tuanze, karibu zote nyingi sana. Lakini pia tupambane. Shetani anaanza, unaweza kuwa umesikiliza hata mahubiri 10,000 bado shetani akakunyofoa. Kama alichomfanya Selemani mwana wa Daudi. Kwa hiyo tena tukaangalia hoja ndogo ndogo za mwisho. Ni ndogo, ni hoja kubwa kwenye maisha yetu, lakini kwa sababu sijapata muda wa kufafanua sana, naziita ndogo kwa sababu naomba ni hakuna jambo la Mungu ambalo ni ndogo kwa kweli. Na kuhakikisha kila hoja ingekuwa na muda wa kutosha. Natamani ningekuwa nahubiri kila siku jamani. Mimi natamani nihubiri Jumatatu na Jumanne na Jumatano kila siku. Lakini sasa hizo siku pia lazima tukafanye kazi. Lakini tukikutana tusiondoke na vihubiri vidogo vidogo. Tuondoke tumeshiba. Tushibe Biblia. Sio kushiba kwa kujiamini tumeshiba lakini tukatoka watupu, hapana. Tusome mistari mingi ya Mungu, tuifafanue, tuiweke katika uhalisia wa maisha yetu. Ndio inaitwa application. Tuangalie hoja inayosema watu wanapomkataa Mungu naye akawakataa. Watu wanapomkataa Mungu naye akawakataa. Kwa kawaida watu wengi tumemkataa, ngoja niwaambieni Mungu ni mwenye rehema. Watu wengi tumemkataa Mungu, Mungu akatukubali, ndio sio? Sisi tumemkataa, yeye anatufanya nini? Anatukubali. Na ndivyo anavyofanya mara nyingi. Ndio sababu kila siku tunamkosa, hakuna siku naenda kwa Mungu bila kumtendea dhambi, lakini bado haachi kwa Mungu wetu. Amina? Sasa lakini kuna watu wanafika sehemu fulani wanakuwa na kiburi kama cha Farao, kiburi cha uzima, kiburi cha vyote alivyo navyo na kiburi tu chochote kile na madanganyo ya shetani, anafika sehemu fulani anakuwa wa kwanza kabisa kumkataa Mungu. Anasema kama Wayahudi walichomwambia, wanasema sisi hatuna mfalme isipokuwa nani? Kaisari. Anasema msulubishe huyo, tupeni mwizi. Inapofika ile hatua ya mwisho mwisho, kuna hatua za namna kama hii ya Farao tuione. Mungu anasema sasa umekataa, umenikataa na mimi nawakataa. Hebu angalia mlango wa 10 mstari ule wa tuko kutoka pale. Some 24 29 anasema hivi. Farao akamwambia Musa, nenda zako ujiangalie usione uso wangu tena. Farao hataki kukutana na Musa milele. Hataki kukutana na Mungu tena kwa sababu Farao alikuwa anafanya kazi kupitia kwa, alikuwa anakutana, anaongea, anasikia sauti ya Mungu kupitia kwa Musa.
Mungu alikuwa hayuko tayari kuongea na Farao moja kwa moja. Mungu alikuwa anaongea na Musa. Anasema wewe Musa, tusionane milele. Sikiliza Musa alichomjibu. Usinione uso tena, kwani siku hiyo utakayoniangalia uso wangu utakufa. Musa akasemaje? Musa alikuwa ni mwepesi siku zote. Mungu akimwambia Farao akasema mtu ondolee vyura. Musa anaomba hapo hapo anaondoa vyura. Ni kama alikuwa anajipendekeza ujue. Kwa kiasi fulani. Jamani, ikilazimika kujipendekeza kwa wadhambi au kwa watu wasiomcha Mungu au vyovyote vile ili kusudi tuweze kuwaleta kwa Mungu, tujipendekezeni. Jipendekeze kwa jirani yako kumleta kanisani, hakuna shida hata kikudharau. Musa alikuwa anajipendekeza pendekeza. Lakini inafika kipindi fulani ukurasa unafungwa. Hebu angalia alichomwambia. Mstari wa 29. Sema Musa akasema, umenena vema, mimi sitakuangalia uso wako tena. Ilikuwa ndio mwisho. Mapigo yameishia kwenye pigo la 9, kinachobaki ni hukumu. Ni hukumu. Mungu amempa Musa, amempa Farao nafasi kwenye pigo la kwanza ambalo lilikuwa halimuondoi. Akaliondoa. Akaleta la pili, bado akaondoa madhara yake. Akaleta ikafika pigo la bado Musa alikuwa tayari kuendelea kuna kama kujadiliana na Farao angalau mfikishe kwa Mungu. Farao akasema hapana, sikutaki tena milele. Musa akasema umesema hunitaki milele, hutaniona tena. Naondoka. Yesu aliwaambia Wayahudi akasema tazama ufalme umeondolewa kwenu na anasema umepelekwa kwa mataifa. Anasema nimewaambia miaka yote hii mmekataa, na wapelekea wanaoitwa Kristo watakao kwa nchi ya Tanzania, watakao kwa bara la Afrika, popote pale naondoa taifa langu hapa nalipeleka kwa wale walio tayari. Na ndicho alichosema Paulo alipokuwa anafunga, akiwa anafunga kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema tazama naenda kwa mataifa. Yesu, Farao umefunga ukurasa wewe ndio wa kwanza kunikataa basi na mimi nakukataa. Hiyo hoja naomba nisifafanue kwa maandiko kwa sababu sina muda, lakini tuangalie na hoja nyingine. Kwa mfano anaposema kwenye Ibrania 3:7 anasema Mungu anatutaka jamani, naomba tuondoke na haka kwa ujumbe, sio kadogo lakini ni muhimu sana. Mungu anasema tusifanye migumu mioyo yake yetu. Anasema ingekuwa heri leo usifanye migumu mioyo yake. Unaposikia neno la Mungu limehubiriwa. Nana nadhani kwamba nawahubiria ili kusudi nipate ka faida fulani. Sina faida kabisa. Lakini ninajua kwamba kinyume na mahubiri haya kuna mauti, kuna kuoza, kuna kufa, kuna hukumu. Navijua. Mungu amevitia kwenye fahamu zangu. Kwa hiyo Mungu anasema tusifanye migumu kama Farao mioyo yetu. Lakini tuna hoja nyingine naomba tutaishia hapa. Kwa kuna hoja ya kujinyenyekeza Farao. Mungu anamtaka naomba tusome ule mstari, si vizuri kuondoka kama una neno linakuvuta ukaondoka bila kulisoma. Mstari wa 3 anasema Kutoka 3. Hiki kipande cha maandiko ya mwanzoni tulikuwa tujagusa, mnakumbuka Tunaanza kwenye mstari wa 10 tukaenda mpaka mwisho. Mstari wa 3 tunarudi tu mwanzoni. Mstari wa 3 Biblia inasema basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao. Ni hoja tu inasema Mungu anataka tunyenyekeze mbele zake. Jamani, unaweza ukamkosea, ni hoja inasema kwamba Mungu anataka kunyenyekea mbele zake kwa mbele ya neno lake hasa moyoni zaidi kuliko matendo yetu. Yaani Mungu yuko radhi, atakuwa radhi na mtenda maovu, mwenye kutenda maovu hata 10 kwa siku, lakini na kunyenyekea na neno la Mungu mbele zake kuliko yule ambaye anaweza katenda mawili lakini akawa na ukaidi moyoni mwake. Ndicho Mungu anachosema. Muda wote sijawahi kusoma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Hii Biblia nimesoma mara nyingi sana. Sijawahi kusoma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo nikaona sehemu ambapo mtu aliyekuwa na hofu ya Mungu na kumtetemekea Mungu wake na kutetemekea sheria yake na kulipenda neno lake akapata hukumu kubwa yoyote ile. Hapana, Mungu alikuwa anamchapa chapa kidogo tu. Lakini kuna watu kama Farisayo anamwambia mimi nafunga, alafu sio kama yule mtoza ushuru, mimi yani haogopi chochote. Hapana. Mimi nawaambia jamani hakuna kitu ninachokiogopa kama yani hata nikiamka asubuhi wakati mwingine nakuwa natetemeka mbele za Mungu. Nahisi kwamba sijatosha, vipimo vya Mungu vya utakatifu viko juu sana ya kiwango nilichokifanya nilivyokuwa nafikiria usiku mpaka asubuhi. Na basi napiga magoti na mshukuru Mungu na kumtetemekea.
Naomba na ninyi mjifunze hayo na tutaenda mbele vizuri. Mungu awabariki sana. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya kusanyiko hili. Baba, unajua tulipopungukiwa. Mungu una rehema nyingi kuliko tunavyostahili. Basi tunakushukuru kwa ajili ya hayo. Tunaomba ukatupe neema yako kila siku, kila wakati na msamaha wako na tunaomba Mungu pia ukawabariki na kuwatunza wote wanaotufanyia kutokea mbali katika mahubiri haya. Na Mungu makusudi yako atimizwe na sifa zako na utukufu wako uje kila wakati kila siku. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu tumeamini tunapokea. Amen.